DW Habari za Afrika.
Goma. Kiasi ya watu 86 wamekufa katika ajali ya boti iliyotokea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hayo yametangazwa na ikulu ya rais nchini humo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na ofisi hiyo ya rais, boti iliyobeba mamia ya watu ilizama kwenye mto Kwango unaokatisha katika jimbo la Mai Ndombe. Haijabainika wazi boti hiyo ilikuwa imewabeba abiria wangapi. Kamishna wa mamlaka wa mto huo Ren Maker amesema ajali hiyo ilitokea gizani, akiongeza kuwa pengine boti hiyo ilipata hitilafu ya injini na ilizama baada ya kugongana au kugongwa na boti nyingine. Amesema watu kadhaa waliruka majini wakati boti ilipoanza kuzama na wakamudu kujiokoa. Rais Felix Tshisekedi amesema amefadhaishwa na mkasa huo na kuamuru uchunguzi ufanyike kubaini chanzo cha ajali hiyo. Ajali za boti hutokea mara kwa mara nchini Kongo kutokana na nyingi kupakia kupindukia uwezo, matengenezo duni na sheria dhaifu za kusimamia uendeshaji wa vyombo vya majini. Kigali. Rwanda imelituhumu shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR kwamba lilidanganya wakati lilipoieleza mahakama ya Uingereza mapema wiki hii kuwa waomba hifadhi wanaosubiri kupelekwa katika taifa hilo la Afrika Mashariki huenda wakahamishwa tena katika nchi ambako wanaweza kukabiliwa na mateso na vifo. Jumatatu wiki hii mawakili wa UNHCR walisema mfumo wa Rwanda wa waomba hifadhi hauna ufanisi kama sehemu ya changamoto ya sera ya serikali ya Uingereza ya kuwahamisha waomba hifadhi na kuwapeleka Kigali. Mawakili hao walidai kwamba sera hiyo inawaweka hatarini waomba hifadhi wanaokabiliwa na kitisho cha kurejeshwa kwenye nchi zao, hoja ambazo zilitumiwa na mahakama ya juu ya Uingereza wakati ilipotoa uamuzi mwaka jana kwamba mpango huo ulikuwa kinyume cha sheria. Katika taarifa yake, serikali ya Rwanda imedai kwamba UNHCR ilidanganya na kwamba shirika hilo linaonekana kuwa na dhamira ya kuwasilisha madai ya uongo katika mahakama za Uingereza juu ya namna Rwanda itakavyowashughulikia waomba hifadhi, wakati pia ikiendelea kushirikiana kuwaleta wahamiaji kutoka Libya kwa usalama nchini Rwanda. Kampala. Wabunge watatu wa chama tawala nchini Uganda wamefunguliwa mashtaka ya ufisadi kwa kujaribu kushawishi shirika moja la haki kuongeza kupindukia bajeti yake. Wabunge hao watatu, Mutembuli, Paul Akamba na Sisi na Muju, wameshtakiwa kwa ufisadi jana jioni katika mahakama kuu mjini Kampala. Kwa mujibu wa waraka wa mashtaka, wanatuhumiwa kwa kujaribu kumshawishi mwenyekiti wa tume ya haki za binadamu ya Uganda UHRC inayofadhiliwa na serikali kuongeza pakubwa bajeti ya shirika hilo ya mwaka wa 2024-2025 ili nayo iwape wabunge hao asilimia 20 ya bajeti hiyo iliyopandishwa. Wanasiasa hao watatu wamekanusha mashtaka na wamewekwa rumande katika gereza moja lenye ulinzi mkali. Ufisadi umekithiri katika nchi hiyo ya Afrika Mashariki, lakini ni nadra sana kufunguliwa mashtaka kwa maafisa wa ngazi za juu, hasa washirika wa rais mkongwe wa nchi hiyo Yoweri Museveni na chama chake tawala cha National Resistance Movement NRM. Nairobi. Waziri wa fedha wa Kenya Profesa Njuguna Ndung'u anawasilisha leo bajeti kubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa katika taifa hilo kubwa kiuchumi la Afrika Mashariki. Bajeti hiyo inaandamana na mswada tata wa fedha ambao unajumuisha msururu wa kodi mpya au zilizopandishwa. Serikali ya Rais William Ruto imetayarisha bajeti ya shilingi trilioni 4 sawa na dola bilioni 31.1 kwa mwaka wa 2024-2025, ikiwa ni ongezeko kutoka shilingi trilioni 3.75 iliyoidhinishwa Juni mwaka jana kwa mwaka huu wa kifedha. Bunge tayari limeidhinisha bajeti hiyo, lakini mswada tofauti wa fedha unaolenga kujaza hazina ya serikali ambayo inakabiliwa na uhaba wa fedha huenda ukakabiliwa na upinzani mkali bungeni. Mswada huo unaotetewa na serikali kwamba utasaidia kupunguza utegemezi wa madeni umezusha ukosoaji mkali kutoka kwa wanasiasa wa Kenya walioajiriwa na vikundi vingine. Unapendekeza ongezeko la kodi zinazotarajiwa kuathiri sekta za huduma za kifedha, uzalishaji na biashara ya rejareja. Johannesburg. Wabunge nchini Afrika Kusini wanatarajiwa kumchagua rais wa nchi hiyo kesho Ijumaa baada ya kuapishwa katika kikao cha kwanza cha bunge. Kikao hicho pia kitaitambulisha serikali ya umoja wa kitaifa ambayo chama tawala cha African National Congress ANC kimefaulu kuiunda baada ya kupoteza wingi wake wa viti kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1994. Wabunge pia wanatarajiwa kumchagua spika mpya wa bunge na naibu spika, maamuzi ambayo yatatokana na mazungumzo yaliyofanyika kati ya ANC na vyama vya upinzani tangu matokeo ya uchaguzi wa nchi hiyo yalipotangazwa karibu wiki mbili zilizopita. Mwisho wa habari za Afrika kutoka Bonn.